Ni machache. Kwanza ni kukushukuru na kukukaribisha Homa Bay na hapa Sindo, na kukushukuru kuja kuanzisha tena hii kujenga kwa hii barabara yetu ya kutoka Mbita mpaka Sori. Ile moja tu nitaongeza hapo, ule contractor akianza Magunga akienda pale ile, aanze pia Sindo akienda pande hii. Sasa alafu barabara zikutane pamoja. Pili, Your Excellency, umesema vizuri sana ile maneno ya uvuvi. Ukifika Uganda, peleka salamu yetu kwa rais wa Uganda, umwambie pia tunataka aturudishie Migingo ikuwe upande yetu ya Kenya. Your Excellency, nikimalizia, tuko na hospitali hapa, ile hospitali ya Sindo level 4. Hao watu wote wanaenda pale Sindo level 4. Mimi nakuomba Your Excellency, kama inawezekana tushirikiane mimi na wewe vile tumeshirikiana kwa ile ya CHPs, tujenge facility hapa yenye inafanana na level 4, kwa sababu ile ya sasa haifanani na level 4 hata kidogo. Your Excellency, umekuja Homa Bay mara mingi, na sasa nikikuja hivi nimeongea na wale watu wa Karachuonyo, wameniambia kumbusha rais ile barabara yetu kutoka Kadel kwenda Kandiege kwenda mpaka Kanyadhiang, na ile ingine kutoka Adiedo mpaka Karabok. So wamesema hiyo pia uwakumbuke hapo. Your Excellency, sisi mambo ya oil palm hapa ndio itakuwa heart ya oil palm, na tumekuwa tumeandikia KALRO, tumewaambia waje hapa Sindo hapa waanzishe research center ya kufanya seedlings za oil palm ikuzwe hapa tu hivi, tukiendelea na kukuza mambo ya oil palm. Mwishowe, Your Excellency, vile umesema, mimi kama Gavana Wanga ni gavana ambaye amechaguliwa katika chama cha ODM na mimi ni mtu wa baba, lakini katiba imeandika serikali ya chini ifanye kazi na serikali ya juu. Hiyo ndio maana nimefika hapa leo kukukaribisha. Wengine watauliza kwani Wanga amehama ameenda chama ingine? Hapana, mimi niko kwa ODM ndani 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 zaidi. Asante sana na Mungu awabariki na Mungu atuchunge. Oh, Your Excellency, tuko hapa pamoja na deputy wangu Mheshimiwa Joseph Oyugi Magwanga.
Haya,
Asante sana Your Excellency.
thank you. Wacha mimi nithibitishe kwamba Gavana Wanga hajahama kutoka ODM. Kama kuna mtu amesema amehama, hiyo si ukweli. Gavana Wanga bado ako ODM, si namna hiyo? Lakini si mnajua hata mimi nilikuwa ODM siku moja, si ndio? Si mnajua hata mimi nilikuwa mtu ya baba, lakini si mnajua siku hizi kwa sababu mimi ni rais, baba amekuwa tena mtu yangu. Sasa iko shida iko wapi? Si maneno ndio namna hiyo? Bas, tuko pale na kiongozi wa wengi katika bunge anaitwa Kimani Ichung'wah. Si awasalimie huyo kijana? Haya, leader of majority, salimia watu wa Homa Bay.
Sindo untie, Sindo untie, mumetukaribisha Sindo na Homa Bay, na mmesema sisi wote tuwe Kenya moja, watu wa nchi moja, na mambo ya maendeleo rais atufanyie kazi sisi wote kama watu wa Kenya moja. Kweli si kweli?
Kweli si kweli? Na hiyo gavana wetu amesema huyu ndiye gavana wa Homa Bay na ako ndani ya chama cha ODM, si ndio? Na mimi ni majority leader kwa chama cha UDA. Kweli si kweli? Mnaona tukipigana na gavana? Sasa hata nyinyi kama watu wa Homa Bay muishi pamoja kwa amani. Tumefungua ofisi ya UDA hapa, si ndio? Watu wa UDA na watu wa ODM wote, rais wao anaitwa William. Si mambo ni hiyo? Mmetukaribisha UDA. Hebu tusikie harambee! Harambee! Hapo kwa kazi ni kazi, ili wavuvi waweke pesa mfukoni, si ndio?
Haya,
Si mmesikia Commander in Chief ataongea na Museveni, vijana wavuvi wapate pesa. Asanteni, Mungu awabariki.
wacha nimpatie nafasi mbunge wa hapa. Ako wapi huyo mbunge wetu wa hapa? Tuko na Caroli Omondi, mbunge wetu wa Suba South. Wapi bwana Caroli Omondi?
Haya, haya, haya. Jokanyo singo fuana uru, jokanyo singo fuana uru, jokanyo singo fuana uru. Haya, haya, haya. Agonu erokamano. Chuma go erokamano. Tapenje minena. Bado mnapenda chuma? Bado mnapenda chuma? Mane en jodalawa. Wabiro ka gi rais kaka nwa singo nudonge. To wawuotho gi ji mang'eny. To kapok a introduce gi, tadwa wacho weche moko ariyo matin. Mokwongo, let me nikaribishe mtu rais wetu hapa Sindo kwa vigelegele yenu na vile umetufanyia. Sisi tuko na furaha sana rais kwa kufika hapa, na tuko na furaha sana kwa kukaribisha gavana wetu pia yuko hapa na wabunge na viongozi wengine. Leo tumekuja kwa ziara ya maendeleo. Kuna vitu mimi nilipotafuta kura hapa niliwaambia nitawafanyia. Mara ya kwanza nilisema tutatengeneza barabara. Leo tumekuja kutengeneza barabara. Niliwaahidia watu wa Sindo tutawaletea sub county. Leo tumewaletea sub county. Si ndio rais ametangaza? Mliniambia watu wa Uganda wasumbua. Si ya leo rais amesema Tuesday ataenda Uganda kutengeneza hiyo. Mliniambia nikiingia bunge nisaidie vijana na akina mama wafanye biashara. I want to request His Excellency the President. Mimi sitaki bus. Mimi nimenunua basi tatu mwaka hii ya shule. I just request you, Your Excellency, please give 10 million to Suba South Women and Youth Sacco. Hiyo tu wafanye nayo biashara. Na hiyo tukiweka, because hawa pia washaweka zao, tutakuwa tutaenda mbele. Ile shida ingine iliyoko hapa, ukiangalia pale tuko, kule ni ziwa, hii ni milima, kule nyuma ni nyama wa porini. We have a very difficult terrain. Wafanyekazi wawe walimu wanataka hardship allowance. Hata watu wa KNUT walipitisha hiyo na TCSC, lakini haijapitishwa kwa serikali. Tafadhali, Your Excellency, let us look into it. Koro jodalawa, uwinja, adwa introduce welo ma wan go ka, kaeto wachako waluongo minister mar barabara be ni ka. Murkomen, mondo ubedgo. Eh? Akia. Koro, uwinja, gima timore ka, wan kaendi gi Mheshimiwa David Ochieng kutoka Ugenya. David Ochieng yuko hapa. Mnaona David Ochieng? Tuko na Mheshimiwa Elisha Odhiambo kutoka Gem. Tuko na Mheshimiwa Kitayama kutoka Kuria East. Tuko na Mheshimiwa Nelson Koech kutoka Belgut. Tuko na Mheshimiwa Bishop Titus Khamala kutoka Kakamega. Tuko na Mheshimiwa Nyakundi kutoka Kitutu Masaba.
Tuko na Mheshimiwa Cheruiyot, Majority Leader Senate kutoka Kericho. Alafu tuko na Mheshimiwa Kidero pia. Ochieng. Asante Ochieng anataka kuongea kidogo. Asante sana. Haya, ero kamano, wadhi launch barabara Magunga.
Basi wananchi wa Sindo, tumekubaliana jameni. Mimi nataka niwaulize,